Karibu katika chaneli yetu. Baada ya kupata maoni ya wadau mbalimbali, wameweka comment zao pale kwamba inabidi nielezee au niweke somo kuhusu if formula, count if, count if na count ifs na count. Kwa hiyo kwenye hii formula hii nitaelezea tu paka kwenye hii formula. Kwenye hii video, sorry, nitaelezea kuhusu if formula peke yake. Alafu nitaandaa video nyingine kuelezea if, ifs na ile count na continent, zile formula zile. Nitaandaa video jinsi ya kuelezea formula moja baada ya nyingine, lakini huku nikiendelea na mwendelezo wetu wa kutengeneza mfumo wa matokeo, na mpaka sasa hivi tupo video namba 10 au tupo sehemu ya 10, sehemu ya kuandaa ripoti. Kwa kama mara yako ya kwanza kuangalia au kufuatilia chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Mkishare, mkilike, mkicomment, mkisubscribe inanipa nguvu ya mimi ya kuendelea na kuandaa video nzuri za masomo na tricks mbalimbali. Lakini napata changamoto, kuna watu wanasema kwamba formula hawazioni. Sasa kwenye formula unaweza ukazoom hiyo video wakati unaiangalia, kwa sababu mimi natengeneza video natumia kompyuta na unakuta screen kidogo ni ndogo na kuzoom, mimi naweza nikazoom na nikazoom in na zoom out. Sasa labda mwingine naweza nikaharibu hii video au nikaifanya video ikawa sio vizuri, ikawa inaonekana vibaya vibaya. Na kingine ni kwamba nao uwezo kuwa naziandika hapa formula. Kwa sasa hivi nitakuwa formula naziandika hapa kwa ukubwa wake, zinakuwa zina display kwenye kioo hapo, au utakuwa unatumia notepad kuandika na kuza formula unakuwa unaiona, au ni wewe mwenyewe tu unaweza wakati unaangalia video yako ya YouTube pale, upo YouTube, unao uwezo wa kuizoom video ile, ukazoom kaiangalia ile formula the way inavyoonekana, ili usipate ugumu wakati unataka kujifunza. Sasa hapa leo utaelezea if formula, if formula, hii if formula. Nasema if formula kazi yake yenyewe ina cheki where condition is met in return one value if is true or another value it if is false. Sasa if value tunatumia hii ni maana yake kwa Kiswahili inaweza ikasema ikiwa, if ikiwa. Sasa kwa ikiwa wewe unaweza ukaweka condition yoyote unayoitaka kwamba ikiwa labda A iseme nini, ikiwa labda B iseme nini, ikiwa labda Z iseme nini, au labda ikiwa ni wavulana ifanye nini. Kwa if ni ile formula ambayo inatumika kuweka condition iwe na meet, yani condition iwe sawa na unachokihitaji wewe, na inaweza ikaangalia kwamba ni sawa au sio sawa, yani ni true match au ni false, au inaweza ikawa ina match au exact au inakadiria wewe mwenyewe. Sasa if formula haiwezi kufanya kazi peke yake, kuna condition lazima uziweke yenyewe ndo if formula iweze kuchakata hicho kitu ambacho unataka wewe ifanye. Kwa hiyo formula kutumia yenyewe kama yenyewe peke yake inawezekana, lakini lazima uipe condition. Na katika video za nyuma huko nilikuwa naeleza hii formula ikiwa tumecombine na formula nyingine. Mfano hapa sisi tuna matokeo yetu. Tuna matokeo yetu. Sasa hapa mimi nitakuza leo ili tuione, na formula itakuwa hapo juu hapa hapa itakuwa inajitokeza hapa. Kwa mtakuwa mnaiona vizuri tu. Sasa mfano sisi tuassume tunataka tudili na hivi vyumba hapa. Kwa tutaweka border hapo hivi. Sasa sisi tunataka tudili na hivi vyumba. Ai, nimeweka vingi kweli kweli. Ai. Mfano sisi tunataka tudili na hivi vyumba hivi. Sasa mfano hapa labda tunaandika tuweke tu hapa labda sexy. Mfano hapa sexy. Hapa tujaze F M. Alafu hapa tuweke F M F M F M F hapa. Hapa ni F M F M F M F M. Kama mara yako ya kwanza, nasisitiza usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Hii chaneli bado changa, inahitaji support zenu watazamaji, kwa share, like na comment hapo kwamba wapi hujaelewa, unataka video gani tuweke. Video zipo nyingi zinaandaliwa, na pia tunasikiliza maoni ya watazamaji wetu kwamba kipi tuboreshe na kipi tuweke tuongeze. Kwa hiyo usisahau ku comment, subscribe na share. Tuendelee sasa. Hapa tujaribu sisi formula ya if, formula ya if kwamba tuipe tu command if formula tuweke sawa sawa if. Kwa sasa if inacheki whether the condition meet and return one value if is true. Kwa hiyo kama itakuwa imemeet ulichokipa yenyewe itakuletea value uliyoweka, lakini kama umeweka command lakini haijameet value uliyoiweka yenyewe itakuwa haileti chochote. Sasa mfano tuseme tu if hii ed mfano tuchukulie ni sawa sawa na female ambayo ni F, basi yenyewe kwenye hiyo column ya E ituwekee girls, girl, tuwekee girl, funga mabano hapa. Kwa hiyo unakuta hapo sehemu yoyote ambayo kuna, tukiscroll down kwenda chini itatuletea sehemu yoyote ambayo kuna hiyo girl ambayo tumeweka hapa kwenye hii formula yetu hapa kwamba kama kwenye D6, ikiwa D6 ni sawasawa na F, basi ituandikie hiyo girl, yenyewe inatuletea girl kama unavyoona hapa. Lakini kama hakuna chochote, yani haijameet ile command, ndio maana hapa inasema kwamba if inacheki whether the condition imekuwa meet inaleta value ambayo ni sawa, lakini kama inakuwa haijameet inaleta value ambayo ni false, kama hapo unavyoona sehemu ambapo kuna wavulana yenyewe imeandika false. Kadhalika hata tukisema kwa wavulana kwamba hapa hivi ituambie hivi, alafu M ikiwa kama ni mvulana ituandikie male, hapa yenyewe itatuletea. Sasa kwa ambapo kumekaa F, kumekaa M itatuletea male, lakini ambapo kumekaa girl itatuletea if. Sasa hapo naweza tukaziunganisha zote mbili, tukasema hivi kwamba kama ni hivyo D hiyo ituletee male, kama itakaa male ituletee male, lakini unaweza kaongeza tena condition kama hiyo ipo ni F basi tuletee girl. Kama hiyo girl nimekosa kuiandika, kumlazi hapa, tutafunga mabano mawili hapa. Kwa sasa hapa tushaipa condition mbili ambazo hizo condition mbili zimemeet za criteria kwamba kama ni F basi ituletee ituandikie girls, kama ni M basi tuandikie male. Hiyo sasa ndio jinsi ya kutumia if formula ikiwa peke yake. Unaweza kaipa condition kwamba if labda D6 mfano labda ni F basi ituandikie let's say hapo unaweza kuandikia labda fungua fungua. Kwa hiyo kuta sehemu ambayo kuna F yenyewe itabakisha tuandikia fungua, lakini kama sehemu kuna M basi tuandikie funga, tuandikie funga basi. Sehemu ambayo kuna M itatuandikia funga. Kwa hiyo ndio jinsi ya kutumia if formula. Sasa if formula hapo tumeangalia ikiwa yenyewe peke yake, lakini tunaweza kutumia if formula ikiwa na formula nyingine. Kwa hiyo ni video nyingine ambayo tutakuja tutaelezea kwamba if formula ikiwa na formula nyingine, je, inafanyaje? Mfano tunaweza tukasema, mwingine aliuliza kuhusu if count, na labda if count na if count count hivi, if count if count ifs, if count ifs, kuna if na count ifs. Kwa hiyo hizi zote zinaweza tukaiweka command zikawa na if, lakini pia kuna hii if errors. If errors ni formula kabisa hii hapa, if errors. Hii if errors maana yake ni kwamba ina return value if error expressed in an error value expressed itself otherwise. Kama sehemu kuna tatizo lolote la kiformula yenyewe sasa utaipa command kwamba if is errors basi ituachie wazi, lakini kama hakuna errors ituletee yale majibu ambayo tuliyahitaji. Kwa hivyo sasa ndio jinsi ya kutumia if if formula. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Tukutane katika video nyingine. Asante.